Mtakubaliana na mimi kuwa tangu kuasisiwa kwake muungano wetu umeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, na umeendelea kuwa kati ya vielelezo vikuu vya umoja, udugu na utaifa wetu kama Watanzania. Muungano huu ni wa watu, hivyo ni muungano unaoishi ili kutimiza matakwa na malengo ya wananchi wake. Ni kwa sababu hiyo basi, licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana, zimekuwepo pia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati tofauti na kufanyiwa kazi kwa lengo la kuimarisha muungano. Napenda nisisitize kuwa changamoto hizo hazimaanishi kuwa muungano wetu sio imara au hauna manufaa kwa wananchi, la hasha. Jambo la kufurahisha ni kwamba serikali zetu zimekuwa zikibainisha changamoto hizo na kufanya jitihada za dhati kabisa kwa pamoja kuzipatia ufumbuzi kwa wakati na kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Ninayo furaha kusema hapa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zimefanikiwa kutatua changamoto 15 zilizokuwa zinaukabili muungano wetu kati ya changamoto 25, na jitihada zinaendelea kufanyika ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizobakia. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, sehemu kubwa ya Watanzania walizaliwa baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, na Mheshimiwa Jafo ni mmoja wa vijana waliozaliwa baada ya muungano. Na kwa sasa kwa kweli vijana wengi ndiyo kundi kubwa la jamii iliyopo hapa nchini kwetu, na ni kwa kutambua wingi huo ndiyo maana jitihada zinafanyika ili kukuza uelewa na ufahamu wa historia na matukio muhimu ya taifa letu kwa hilo kundi kubwa la jamii yetu. Kongamano hili la miaka 57 ya Muungano linafanyika mahususi kukuza uelewa na ufahamu wa jamii yetu kuhusu muungano, lakini pamoja na kuenzi mambo yote muhimu waliofanya waasisi wa taifa letu, ikiwemo kujenga uzalendo kupitia dhana ya muungano na kuyatambua mafanikio yote yaliyopatikana kutokana na muungano huu katika nyanja mbalimbali. Aidha, ni jambo la busara kuwaenzi waasisi wa taifa letu na muungano wetu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kwa misingi imara waliotujengea ambayo imeendelea kuwa nguzo ya kuimarisha umoja, amani na utulivu, lakini pia katika kujenga uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, ninaomba mniruhusu nitoe pongezi za dhati kwa makundi machache. Kwanza kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, lakini pia Mheshimiwa Dr. Khalid Mohamed, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, kwa pamoja na watumishi wao walio chini yao, kwa kuandaa kongamano hili ambalo limejumuisha watu mbalimbali kutoka bara na visiwani na kwa kuzingatia jinsia, umri na itikadi tofauti za kisiasa. Kusema kweli, nimefurahi sana kumuona pacha wangu Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, waziri wetu wa Katiba na Sheria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kaka yangu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wakiwa pamoja kwenye orodha ya watoa mada leo hii.
Lakini napenda pia niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini. Nikiri kwamba leo asubuhi nilishangaa kidogo kwamba wakati wa ibada ya asubuhi viongozi wetu wa dini wameombea kongamano hili, wameombea umoja na amani katika nchi yetu. Kwa kweli kazi inayofanywa na ile Tume ya Haki na Amani ya viongozi wa dini wanastahili pongezi ya pekee. Lakini pia niendelee kuwapongeza waandaaji wa hili kongamano ambao wametuletea watoa mada nguli kabisa, lakini pia wachangiaji mahiri wa mada zitakazowasilishwa na kujadiliwa katika kongamano hili. Nikimuona Mama Mongella hapa, najua mambo yatakuwa safi kabisa. Nimefurahi kuona kwamba uteuzi wa wazungumzaji hawa umezingatia uzoefu wao kutokana na utumishi wao wa muda mrefu katika masuala yanayohusu muungano, pamoja na maprofesa na wahadhiri kutoka vyuo vikuu na wananchi mbalimbali ambao wamebobea katika taaluma za masuala ya siasa, diplomasia na uchumi. Na hivyo ni matumaini yangu kuwa tutatumia fursa hii adimu na adhimu kuchambua masuala muhimu ya historia ya muungano pamoja na mafanikio yaliyopatikana kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni katika kipindi chote cha miaka 57 ya uhai wa muungano. Wito wangu ni kwamba elimu itakayopatikana kutokana na kongamano hili iwe chachu ya kuendelea kuuheshimu, kuulinda na kuuenzi muungano wetu kwa maslahi mapana ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa taifa letu na ustawi wa watu wake. Aidha, ni rai yangu kwa Watanzania wote wa bara na visiwani kuwa kamwe tusibeze mafanikio yaliyofikiwa katika hii miaka 57 ya muungano. Maana zipo faida nyingi ambazo zinaonekana wazi, lakini zipo zile zisizoonekana moja kwa moja, lakini zinaufanya muungano wetu uendelee kuimarika na kushamiri. Na miongoni mwa faida hizo ambazo zitajadiliwa kwa undani katika kongamano hili ni pamoja na kuimarika kwa udugu wa damu miongoni mwa wananchi. Najua tumeoleana sana pande zote mbili za muungano. Na mimi niseme tu, ninong'one hapa kwamba baba yangu mkubwa amezikwa Zanzibar. Kwa hiyo najua wako ndugu zangu kule Kitope. Lakini pia muungano wetu umepelekea kudumu kwa umoja na mshikamano wa kitaifa, kuimarika kwa ulinzi na usalama, kukua na kuimarika kwa biashara na shughuli nyingine za kiuchumi, na fursa ya kutumia rasilimali zilizopo kwa pamoja, ikiwemo ardhi, lakini pia rasilimali bahari. Ndugu washiriki, kwa namna na umuhimu wa pekee, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zimeweka suala la kuimarisha muungano kuwa ni moja ya vipaumbele vyake, na hivyo serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kwa pamoja kuhuisha na kudumisha muungano wetu. Mtatambua kwamba kuweka swala la muungano chini ya usimamizi wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni uamuzi ulifanyika kwa makusudi kabisa. Na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na kwa kuwa ofisi yangu ndiyo inayoratibu masuala ya muungano, napenda tena nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini kushika nafasi hii muhimu sana ya kuwatumikia Watanzania wote. Na naomba nimwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wenzangu kuwa nitashirikiana kwa karibu na viongozi wa serikali zote mbili na wananchi wa pande zote mbili kuhakikisha kwamba muungano wetu unaendelea kuwa imara zaidi na zaidi na kuhakikisha changamoto zilizobaki zinapatiwa ufumbuzi. Katika kipindi changu kama makamu wa rais wa nchi yetu, sitakubali kabisa wanaochezea muungano wetu adhimu. Kuna baadhi ya mambo huwa watu wanasema mimi ni mpole, lakini kuna vitu wanasema mimi sio mpole. Nilishasema wale wabadhirifu wa mali za umma, hapana, mimi sio mpole. Sasa naongeza na lingine, watakaojaribu kuchezea muungano, basi hapo sitakuwa mpole. Ndugu washiriki, mwisho naomba kuwashukuru na kuwapongeza ninyi nyote kwa mara nyingine kwa kutenga muda wenu na kuja kushiriki katika kongamano hili. Ninatamani kuendelea kuwa nanyi hapa, na hasa ninapoangalia mama zangu nguli kabisa katika eneo hili, lakini pia viongozi wengine waliopo hapa. Ninatamani kwa kweli nikae hapa nifuatilie kongamano hili, lakini yako mambo mengine pia ambayo yanahitaji uwepo wangu katika kuitumikia nchi yetu. Lakini nimekwisha muagiza Mheshimiwa Jafo anipatie taarifa nzuri na ya kina ya kongamano hili na mapendekezo yake, ili niyafanyie kazi kwa kushirikiana na wenzangu kule Zanzibar katika kuimarisha utekelezaji wa masuala ya muungano.